Neno la leo linasema namba za shetani. Namba za shetani. Kumbe shetani naye ana namba. Shetani ameteka ulimwengu na namba. Shetani anatesa watu kuwapachika namba. Tusome.
Namba za Shetani. Toka kuumbwa kwa Shetani alikosa namba, ilibidi aibe namba ya mwanadamu, kwa sababu Mungu alimuumba mtu siku ya sita.
Mwanzo 1:26 mpaka 27 na mstari wa 31. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Kumbe namba 6 ni ya mtu siku alipoumbwa.
Watu wanasema kwa nini mstari Mwanzo 1:26 Mungu akasema, Mungu akasema. Hili ndio neno kuu. Hebu rudi huo mstari
Kitabu cha Mwanzo 1:26. Mungu akasema,
hapo, kuna koma.
Ndiyo.
Wa Mungu wakasema au Mungu akasema?
Mungu akasema.
Wangekuwa wawili watatu wangesema Mungu akasema au wa Mungu wakasema. Mungu heko peke yake, hawapo wawili wala watatu. Hakuna andiko linalosema wa Mungu wakasema, linasema Mungu akasema. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Anaambia baraza, baraza la mbinguni. Lucifer akiwa malaika jemedari anamshirikisha kwa uumbaji.
Amen.
Mstari wa 27 Mungu anasema, soma tena mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Sasa hivi matendo, siku ya kuumba, wale alioshirikisha wapo tena. Tunaona mstari unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mstari wa 31 unasema hivi, Mungu aliona vitu vyote ni vyema, asubuhi na jioni. Ikawa ni siku ya sita alipomuumba mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Ilibidi shetani yeye hakuwa na namba mbinguni, kwa sababu namba moja, shetani ni namba 0, Mungu ni namba 1.